Haya ni baadhi tu ya madawati ambayo chama kikuu kimetengeneza kwa lengo la kurudisha fadhila kwa wananchi wetu ambao ndio hao wakulima wa zao la kakao. Na leo tunakabidhi madawati ya machache, lakini madawati tumetengeneza madawati 50 ambayo yote yapo na ni pengine kesho au Jumatatu tunaweza kaleta ili uweze kuyakabidhi kwenye shule ambazo wewe unapanga. Lakini kabla sijaongea mengi, nimwombe mrajisi aweze kusema machache kwa swala hili. Karibu sana.
Pamoja ni kitu.
Ushirika ni Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya, viongozi wa bodi ya KYECU, wanachama, watendaji na waandishi wa habari. Kwanza Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa uwepo wako hapa ambapo unashiriki nasi katika mkutano mkuu wa KYECU ambapo umeshaufungua, lakini kilichoko mbele yetu hapa sasa hivi ni kushuhudia namna ambavyo KYECU, chama cha ushirika, kinavyojali jamii. Wanachokifanya hapa viongozi wa KYECU pamoja na wanachama ni kuomba wewe sasa ukabidhi madawati ambayo yanatolewa kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii. Na wanachokifanya KYECU ni utekelezaji wa msingi wa 7 wa vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vinaendeshwa kwa misingi 7. Moja kati ya msingi ni kuijali jamii. Sasa jamii zina mahitaji mbalimbali. Kuna watu walikuwa wanahitaji huduma za afya, kuna watu wanahitaji masuala ya elimu, barabara na vitu kama hivyo. Sasa KYECU katika mchango wao kijamii wameona kwamba wakabidhi madawati haya ili yaweze kusaidia katika utekelezaji wa elimu, ambacho ni moja kati ya vipaumbele vya serikali wa awamu ya 6 inaendeshwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maelezo hayo naomba sasa nichukue fursa hii kukukaribisha ili kusudi sasa makabidhiano yaweze kufanyika. Asante sana.
Maneno kusema kweli, hii ni zaidi ya ningekuta kuna wali hapa au pilau, kwa sababu tuna uhitaji wa madawati mkubwa sana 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 sana, na uhakika nikimwambia Mheshimiwa DC atafurahi zaidi. Tunashukuru sana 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 sana. Lakini pia na mimi na good news ambayo pia nahisi itawaongezea motivation kwenu na wakulima. Kuna shilingi 19 ambayo halmashauri inaichukua kwenye kila kilo ya kakao.
Ndio.
Mkuu leo ameshindwa kuja hapa kwa sababu ameenda kutambulisha mradi ambao tunataka tujenge shule ya wasichana Mkokwa kutumia ile shilingi 19.
Naam, naam.
Kwa hiyo ndo alienda kule kuona eneo na kutambulisha mradi rasmi, na tunataka ndani ya siku 14 tuanze kutekeleza.
Naam.
Tunatamani sisi tuwe na shule ya wilaya ya wasichana ya sekondari, na lengo ni tunatamani pia iwe ya boarding.
Naam.
Kwa hiyo nadhani kwa jinsi ambavyo tunavyozidi kukusanya zile shilingi 19 tutaendelea kuijenga, kuiboresha zaidi, tutafikia malengo ambayo tunataka kuyafikia. Lakini kwa zawadi ni kubwa sana, tunashukuru sana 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 sana. Mbarikiwe na mifuko yenu isikauke.
Amina.
Amina. Mzidi kutoa zaidi zaidi zaidi, fikirie zaidi jamii.
Amina.
Tunashukuru sana kwa kweli, asanteni sana.